Kwa yule mwanaume ambaye unanitazama na hata mwanadada ambaye unanitazama, unaweza shauri ndugu yako, mjomba wako na hata mzee wako ya kwamba wewe kama mwanaume, ile mali ambayo Mungu amekupa, usijidanganye ya kwamba umejipa kwa nguvu zako. Ni Mungu ambaye amekusaidia, na hii mali umepewa si ati ni yako. Hapana, you are there as a caretaker. Na hii mali si yako peke yako, haujapewa wewe peke yako. Mungu amekupa hii mali kwa ajili ya watoto wako, mke wako na wale watu ambao hawajiwezi katika society. Kwa hivyo hii upumbavu ambao ninaona na wanaume ya kwamba mlianza vizuri na bibi yako, mkapata watoto, Mungu ndio huyo mmemuomba, hata mlianza kama mnalala chini kwa cotton, mkaomba Mungu, na unajua maombi ya mwanamke inasikika sana. Wakati ambapo mwanamke anaenda mbele za Bwana akitoa machozi, Mungu huwa anasikia yale machozi, na Mungu kupitia yule mwanamke, Mungu akakubariki, amekupa pesa, umekuwa na maplot, umekuwa na duka kubwa. Sasa inafika mahali unaachana na ile familia yako, unaanza kuona ndogo ndogo, yaani macho inafunguka. Ile siku yenye ulikuwa unaoa huyu bibi, hukuwa unajua ana akili. Saa yenye umetajirika, macho yako imefunguka, unaona bibi yako hana akili, hajui kuvaa, unaanza kufuatana na ndogo ndogo kule nje. Swali ni je, Mungu akitoa huyu mtu kwa hii dunia kuna makosa? Na ndiposa unapoona mama ni mjane, don't judge that woman. Wengine utapata ya kwamba ukifuatilia utapata ya kwamba labda mzee alikuwa anamsumbua, labda mzee alikuwa pale, lakini watoto wanaishi ni kama hawana baba, maana baba amepotelea kwa mpango wa kando, baba amepotelea kwa mambo ya huko nje. So Mungu anaangalia, anaona hao watoto, huyu mzee akiwa hawatasaidika, so anakutoa kitu inafanyika tu, iwe ni ajali ama magonjwa ama kisirani inatoka tu mahali unapigwa unauliwa, ili ya kwamba watoto wabaki na mke wapate mtu wa kuwasaidia. Kwa hivyo ile mambo ya kwamba mwanaume unapata tu pesa kidogo, alafu unaona wewe ndio ndume, unaanza kutafuta mpango ya kando, unafukuza yule bibi ambao mliteseka naye, ni kifo unatafuta. Maana Mungu atakutoa because the Bible says hauwezi olewa tena kama mume bado ako hai. So Mungu atakutoa.